Kwanza nina ziara ya kupita mipakani kwa sababu mipakani ndio tunapata uhalifu mwingi unatokea, na wakati mwingine wahalifu wakifanya uhalifu wanakimbia kwenda nchi jirani. Kwa hiyo ni mahala ambako ni lazima tuwe makini. Kwa hiyo nimepita kukagua, lakini kuzungumza na viongozi walioko mpakani. Wapongeze sana viongozi watendaji wetu kwenye huu mpaka wa Tarakea kwa ushirikiano wanaofanya pamoja, ikiwa ni pamoja na kufanya doria pamoja, lakini wanafanya vikao vya pamoja kuona namna gani wanaweka mipango mikakati ya pamoja kubaini, kuzuia na kupambana na uhalifu. Kwa hiyo kimsingi inaonekana Rombo uhalifu umepungua kwa kiasi kikubwa, lakini bado wana changamoto kubwa ya mirungi, wana changamoto kubwa ya upikaji wa gongo, lakini bado wana changamoto kubwa ya mitambo ya gongo. Lakini inaonekana pia wizi wa pikipiki unajitokeza na magendo ambayo kama nilivyokuwa nawaambia yamedumu muda mrefu, kwa hiyo watu yuko kwenye mindset. Lakini kimsingi ni kwamba tumetoa maelekezo vitu vya kufanya kuhakikisha kwamba wanapunguza uhalifu. Na kwa upande wa gongo, upikaji wa gongo huu ambao hata mbunge mmoja alizungumza bungeni kuonyesha watu sasa, sitaki kuyasema sana aliyosema mbunge. Kwa hiyo lazima wafanye misako ambayo inaongozwa na intelijensia. Nimetoa hayo maelekezo kwa kamanda, atasimamia, lakini wakishirikiana na idara zingine kuhakikisha kwamba wale wahusika wanaopatikana basi sheria ichukue mkondo wake. Lakini kwa ujumla wake nimpongeze sana mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya na watu wake, kwa kweli juhudi inafanyika. Lakini kikubwa umesema hawana usafiri, na mimi nimelichukua kuona namna gani tutawasiliana na viongozi wenzangu tuone namna gani tunaweza kuweka nguvu ya pamoja tukawasaidia usafiri. Lakini kubwa zaidi wajue kwamba watendaji hao wajue kwamba wao ni kitu kimoja, wanatuwakilisha Watanzania huku. Kitu kikubwa ni swala la maadili. Maadili ndio yatakachofanya wafanye kazi yao vizuri, kwa sababu mapato yote tunategemea wao tusaidie kupata mapato. Tunafanya hizi kazi kwa sababu tunalipa kodi, tunalipa mshahara, na short mshahara inatoka kwenye kodi. Kwa hiyo kufanya kazi zao vizuri, na sisi tutapata mishahara na tutafanya kazi yetu vizuri, na mwisho mama Tanzania itaendelea kupata maendeleo. Lakini bahati nzuri wizi wa magari hayatoki kwetu kwenda Kenya, yanatoka kwa Kenya yanakuja kwetu. Na nimeambiwa kwa muda mfupi tumekamata magari karibu 20 kutoka Kenya. Kwa sababu ya mahusiano mazuri tumewaita polisi wa Kenya, wamekuja kuyachukua. Lakini hata kuna watu wetu walikamatwa 15, si walikuwa na bodaboda kule. Bahati nzuri leo nimeongea na IGP wa Kenya, amesikitika sana, nasikia walihukumiwa kulipa fedha kila mmoja shilingi 50,000 za Kenya, walishindwa. Lakini nimeongea na IGP wa Kenya, anasema analichukua na atalifanyia kazi ili watu wetu waweze kutoka gerezani. Kwa hiyo unaona namna gani tuna mahusiano mazuri. Tunakamata magari ambayo yanaibua Kenya yanakuja kwetu, maana kwetu huku ndio soko. Kwa taarifa tulizonazo hatuna gari ya kwetu naibua kwenda Kenya, lakini magari mengi yanaibua kutoka Kenya tunakuja kuyakamatia hapa Rombo. Mimi niwashukuru sana kwa hilo, wananchi waendelee kutupa taarifa. Tuna mahusiano mazuri na wenzetu wa Kenya.